Ni mtu ambaye aliyejitolea sana kwa ajili ya dini, ni mtu ambaye aliyekuwa amejiweka rehani kwa ajili ya dini. Fi salihil muslimina, alijitolea sana katika kuwafanyia sulhu Waislamu, isitokee farka ya aina yoyote, isitokee magomvi kwenye jamii. Tumeona ameingia Iraki, amesimika Uislamu, ameingia Fursi Irani, ameweka Uislamu, ameingia Turuki, hajafika bado, darsa inayofuata nafikiri ni Uturuki. Ameingia Misri, Saidina Umar katika utawala wake, tumeona hilo. Kila kota alipoingia alikwenda kufanya hiyo na kuweka sulhu, na watu wakawa wanaendelea na maisha kama kawaida. Leo wasuluki bihim, na alikuwa anawawekea utaratibu wa tabia njema wale watu. Baada ya kuwa ameshachukua mji ule, sasa akashughulika kuwafanya watu wawe na tabia njema, kitu ambacho alizunguka nacho sana. Kadhalika ila tariqi ila almuwassili ila alkhair, akawawekea njia ambayo inaweza kuwafikisha kwenye kheri, yani njia ya tabia nzuri ambayo itakufikisha kwenye kheri. Hili alikuwa analipanga na kuliweka vizuri kwenye mipango yake ya kazi za dawa. Lakini vile vile Saidina Umar huyu kana afifan an amwali almuslimin, alikuwa ni mtu aliyetosheka, aliyeridhika na mali za Waislamu asitumie. Yani ilifika pahala kwamba hii inatoka baitu mali, anasema siwezi kuila. Akipewa ya kwake kama yeye ndo anaitumia, lakini hii ni ya Waislamu hawezi kuitumia, baitu mali. Afifan, alikuwa ni mtu mwenye kujizuia na ile mali ya Waislamu. Alikuwa ni mtu mmoja ambaye tayari alisimika misingi mizuri yeye mwenyewe pamoja na wanaomzunguka. Kadhalika raufan birraiya, alikuwa ni mpole kwa raia, alikuwa ni mpole sana. Omari huyu tofauti na kule mwanzo.